Hivi unakisikia unachokiongea lakini?
Hivi kwa nini unapenda tuishi kwa matabaka wakati sisi ni ndugu? Switi, mimi sio mtu baki kwako. Mama yangu na mama yako wamenyonya ziwa moja. Tunatakiwa tupendane na tusiishi kama maadui. Yaani unaniona kama mke mwenzio vile, yani sikuelewi. Mimi sipendi bana haya maisha.
Kwa sitaki kuenjoy au?
Enjoy nini? Wakati nilikwambia kabisa muda umeisha, bado unaendelea unanikatalia. Eh? Haya sasa mzee kapiga simu sasa hivi anakuja kutuchukua. Eh? Wewe umelala, mchikie ulivyokuwa umelala. Wewe utafikiria wote hamjitambui. Eh?
Hicho ndio mlichokuwa mnakitaka.
Samahani. Bahati mbaya.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako si
Kwanza mimi naona ungenipa nafasi ya kunisikiliza kwanza. Yaani nitakuelezea.
Julius, hivi unajua umeniaibisha kwa kiasi gani? Eh? Ile familia mimi naheshimiana nao sana tangia marehemu baba yao. Lakini leo hii nikasema niunganishe undugu, wewe unakuja kuniaibisha? Eh? Hebu niambie, kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Ndio maana nikasema baba, wewe tu nisikilize mimi, tukae tuongee vizuri. Mimi nitakuelezea kila kitu mzee wangu.
Mimi naona huna la msingi.
Mjomba wako vipi? Vitu vya kuongea, vya kuelezeana tu anazila.
Hamna kaka, hata hivyo nawe umezingua. Eh? Unafikiri kitendo kilichokifanya mzee kafurahia? Kwa sababu shauku yake yeye ilikuona ni kuunganisha, ni kuunganisha nyinyi ndoa iende safi. Ndio shauku yake. Alafu naona unamfanyia hivyo. Unafikiri atapenda kaka? Eh? Kamaindi.
Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Sawa.
Kaa hapo. Niongeje? Nizungumzeje unakuuliza? Nizungumzeje? Mona, kwa hiyo umeamua kuiharibu maisha ya mtoto wangu, si ndio? Eh? Kwa nini umekuwa hivyo wewe? Ni mtoto wa design gani wewe? Unataka nizungumzeje wewe mbwa? Niongeje? Niambie, unataka niongeje? Niongeje?
Mama,
Niongeje? Nizungumzeje? Eh?
naomba unisamehe mamangu, mimi sijafanya makusudi.
Eti sijafanya makusudi. Wakati ulioyafanya yote ulikuwa unategemea yawe hivyo, si ndivyo eh? Eh? Ukachukua huo mgauni wako ukamfuta yule mkwe wangu hapa juisi uliomwagia kwa makusudi tu. Ukawa unampa ishara ya kuchague wewe. Eh?
Hapana mama, mimi sijafanya hivyo.
Haya, rizika sasa, kasha kuchagua wewe. Rizika. Si lengo lako mimi mwanangu azeke hapa ndani uolewe wewe. Haya, kasha kuchagua mama. Muone vile.
Switi, switi, hebu acha kulia basi eh? Hebu jikaze basi eh? Tulia, hebu acha kulia basi.
Kina, yaani mimi watu wameacha kazi zao wamekuja kwa sababu yangu mimi. Mtu anakuja kuharibu kweli furaha yangu kweli.
Sawa, naelewa, lakini pengine haikuwa mipango ya Mungu eh? Au pengine sio bahati yako.
Usiseme sio bahati yangu Plina. Unajua nimewasiliana naye muda gani ule? Nimemsubiri kwa muda mrefu sana. Haiwezekani leo mimi akaja kunikataa mbele ya wazazi. Kwani kosa langu ni nini eti?
Unanikodolea mimacho? Unafikiri nitakuacha kwenye hili? Siwezi kukuacha asilani abadani. Siwezi kukuacha Mona. Nitahakikisha nitakufanya vyovyote nitakavyoweza ili mradi nijue tu mwanangu anaenda kuishi wapi na Julius, lakini sio wewe mbwa mmoja. Yaani unajiangalia kabisa eti kabisa umelizika. Ha? Hey, Mungu wangu, nimeamini uchawi sio lazima ushike tunguli. Nimeamini sio lazima upae na ungo. Hata fitina ulizozifanya kwa mdogo wako pia ni uchawi tosha, mbwa wewe. Muone na roho yake kama mamake. Ndiyo. Mamako pia alikuwa na roho mbaya sana, ndio maana Mungu alimpa gharika la kumpa maradhi ya ukimwi. Kwani uongo? Mimi tu ndo nina moyo wangu, nimekulea wewe kwa mapenzi. Eh? Umekaa hapa kwangu, ninachokula mimi na wewe ndio unachokula. Ninapolala mimi na ndio unapolala. Ulitaka mimi nikufanyeje wewe? Lakini lione na roho mbaya yake. Wewe. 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 Endelea hivyo hivyo uone. Kuna siku mimi nitakuja kukunyonga mimi mwenye na mikono yangu. Yaani fanya yote lakini sio kwa malikia wangu. Ulivyokuwa na roho mbaya, yule si ndugu yako yule, kwani akiolewa yeye wewe unashindwa kumsupport mpaka uingilie mahusiano yake? Niangalie vizuri. Sina mchezo kwa binti yangu, sina mchezo, sina masiara. Shenzi mmoja wa tabia wewe, mwanamjalana wewe. Kisura kimekupalama kama vile kijua cha jioni vile. Nyo, muone vile mwanga mkubwa wewe. Sweetie.
Basi sawa, acha kulia. Sawa, mimi hapa nipo kwa ajili yako, si unaelewa? Tulia sasa, usilie.
Unaongea tu Pina, unaongea tu. Hujui mimi najisikiaje? Ndio maana nitoke niende hata nikajirushe sehemu.
Eti nini tena? Tusubutu kabisa kufanya hivyo.
Juli, unataka kuniambia ulikuwa serious kumkataa Sweet? Au ulikuwa na lengo gani kusema hivyo?
Unajua Jose, yani mimi kitu ambacho nimekifanya pale nilikuwa namaanisha. Yani usinielewe tofauti. Sio kwamba nilikuwa namaanisha nimemchagua yule binti nampenda. Hapana. Lakini mimi sihitaji hiyo ndoa.
Juli, ina maana haukuwa serious na ile ndoa? Kwa hiyo ulienda tu kama geresha yani, si ndio?
Lakini tangu tunaondoka hapa nilikwambia wewe na mzee wako mmeniburuza kwenye hili. Yaani wewe na mjomba wako mmeniburuza. Hivi wewe unavyoniona mimi kweli naweza nikawa nahitaji kuoa kwa sasa hivi? Eh? Mimi sina mpango wa kuoa. Na mimi kumchagua yule binti nimefanya makusudi kabisa, kwa sababu najua hawatokubali nimuoe. Na kama hawatokubali, basi mimi ndoa itakuwa imeshindikana kwa upande wangu.
Juli, unajua hili swala wewe unaweza ukalichukulia kwa udogo kwa sababu maumivu sio kwako. Yule mwanamke anakupenda. Au wewe unafanya hivyo kwa sababu hujui Matokeo yake ni nini? Anaweza akafanya kitu kibaya, anaweza akajiua, anaweza akafanya kitu kibaya. Huoni kama umemdhalilisha mbele ya wazazi wake? Ndio maana sisi tukaenda pale kwa heshima, tunajua tunaenda kumaliza jambo. Matokeo yako tena na wewe unaenda kufanya mambo yako. Yuli, hebu kuwa na moyo wa huruma basi, wa kutambua vitu gani ambavyo kinaweza kikaendelea mbeleni kama unaweza ukalifanya hili jambo.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Msimamo wangu uko pale pale. Mimi sihitaji ndoa. Alafu kuhusu yeye kunipenda, wewe una hakika gani kama yeye ananipenda? Eh? Mimi heshima sijamvunjia pale. Sijavunja heshima yoyote. Lakini mimi nilichokifanya ni kumtafutia pia amani yeye. Vipi kama mimi nikimuoa ili hali simpendi, nikawa namnyanyasa, sihitaji ndoa, nimeoa kwa kulazimishwa. Wewe umewaza huko au umewaza tu kuhusiana na yeye atavyojisikia?
Okay, sawa sawa. Hivi we maamuzi uliyofanya kumchagua binti mbele ya wazazi, unaona yako sawa? Eh? Uone kama unaweza kumsababishia matatizo? Kwa sababu ile familia inaonyesha kabisa yule mtoto anampenda, alafu yule mwanamke alomchagua inaonyesha kabisa kama kuna shida fulani hivi.
Hapo kidogo umeongea kitu cha maana. Da. Tunafanyaje sasa? Nataka tufanye namna kuonana naye tuzungumze. Lakini kuanza kusema sijui sweet sijui atafanya nini, sijui yule mwanamke umemchagua. Kuhusu huyu hapo sawa, mimi nitaenda nikazungumze naye. Nitamuelekeza tu kitu ambacho mimi kimenifanya nifanye hivyo. Sawa? Kwa hiyo fanya namna yoyote, hakikisha tunaonana naye.
Sawa, mimi sina shida kwa sababu wewe si ndio mwenye mamlaka. Hata kama mimi nikisema sitaki, wewe bado mzigo utakuwa juu yako.
Wewe sasa hivi ndio uende kama chawa, sawa?
Sawa, mimi nipo kaka. Juli, unaona hii njia? Hii ndio njia ambayo wanaitumia kwenda dukani akiwa ameagizwa. Kwa hiyo tunaweza tukamsikilizia hata kama dakika ngapi hivi. Mimi na uhakika atapita tu.
Una hakika na unachozungumza mzee? Sasa tukakaa hapa afu tusimuone.
Ndio, mimi na uhakika kwa sababu hakuna njia nyingine ambayo anaweza kaipita.
Sawa? Kwa tunamsubiria wapi? Hapa hapa au tunatafuta sehemu tunakaa?
Si tutulie hapa tu, si tuangalie sehemu tukae. Unaona? Yule pale, yule anakuja.
Sasa sikia. Ngoja mimi nikaongea naye, au sio?
Tulia kwanza, acha papara. Msikilizia kwanza akaemee kwanza, alafu baadaye akirudi tutaongea naye. Unaona kile kichochole kile? Hawezi kupita njia nyingine tofauti na hiyo. Wewe msikilizie tu atarudi. Yule enda wapi tena? Yuli! Yuli! Yuli!
Nilijua tu lazima utanifuata.
Ya. Ni kweli. Nimekufuata kwa sababu nataka tuzungumze. Na naomba unipatie muda wako.
Oh, unataka tuzungumze ni namna gani ndoa yetu itakavyokuwa nzuri, mipango ya ndoa, kama atakuwa kina nani, sehemu ambayo tutafanyia sherehe yetu ya ndoa, si ndio?
Hapana.
Ila
Nataka nikuelezeni kwa nini nilikuchagua wewe. Kwa nini niliamua kusema nataka kukuoa wewe. Kwa hiyo ungenipa nafasi ya kunisikiliza, nitakuelezea kila kitu na na imani utanielewa tu.
jawabu tayari ninalo.
Wewe sio muoaji. Wewe umekuja kuiharibu familia yetu kwa sababu haiwezekani. Yani umeamka tu na mizuka yako, sijui ni miemko tu, eti ghafla tu sitaki kumuoa huyu, nataka kumuoa huyu. Mimi unanijua we kaka? Hunijui, hatujawahi kufahamiana, hatujawahi kuonana. Ghafla tu nataka kukuoa wewe. Wewe ulikuwa umepanga kumuoa mdogo wangu kweli wewe? Nina wasiwasi mkubwa sana na wewe. Sikuoni hata kama ni mwanaume mwenye akili timamu. Hivi unajua napitia hali gani mimi sasa hivi nyumbani? Familia yangu unajua mimi inanichukuliaje? Yote ni kwa sababu yako. Alafu sasa hivi unakuja kirahisi, nataka tuzungumze, nikwambie ni kwa sababu gani ninataka nimekuchagua wewe, sijui nini nini. Bro,
Una haki ya kuzungumza vyovyote unavyotaka. Lakini pia kwa upande mwingine mimi nimelifikiria hilo. Ndio maana nimekuja tuzungumze hapa. Wewe nipe muda tuongee, nikuelezee ni kwa nini nimefanya hivyo na nitatumia njia gani kuliweka sawa hilo jambo.
nisikilize nikwambie, wewe mshenzi uliokosa adabu. Nataka uje nyumbani kwetu, utengue kauli uliyoiongea ya kutaka kunioa mimi badala ya mdogo wangu. Hilo moja. Pili, nataka umuombe msamaha Sweet na uhakikishe anakuwa sawa. Umenielewa? Sina cha ziada cha kuongea na wewe tena, fanya nilivyokuambia.
Umefanikiwa kuzungumza naye?
Amezingua. Amekataa kunisikiliza kabisa.
Pesa lako una haraka sana. Mimi si nilikwambia? Eh? Mimi nilikwambiaje? Tulia kwanza, aende dukani, akirudi utazungumza naye.
Kwa hiyo nadhani angeenda dukani akarudi ndo angebadilisha nini? Angenisikiliza kwa sababu atakuwa amenunua vitu au?
Huwezi kujua, pengine ameambiwa kuwahi, ndio maana ana haraka sana.
Achana naye. Tamtafuta wakati mwingine. Request tuondoke.
Hamna, mimi nafikiri request mwenyewe tu. Mimi sina bando.
Pole. Jikaze usilie, mambo yatakuwa sawa tu. Jikaze basi, eh? Si mtoto wa kike wewe. Pole mama, usilie basi, mambo yatakuwa sawa tu, sawa.
Wewe ni nani mpaka kuchagua wewe? Ni nani wewe? Utasema sasa leo. Sema! Niambie sasa ukweli. Niambie ukweli. Nitakuua. Nitakuua ujue. Nitakuua nimesema. Sema, sema wewe ni mwanga. Ni mwanga wewe? Eh? Ni mwanga! Sasa hivi hapa nitakuua nimekwambia. Niache na wewe. Nitakuua wewe. Niache na wewe. Niache.
Wewe, hebu control hasira zako basi, eh? Mbona unakuwa hivyo lakini?
Naomba niache. Nataka nimnyoshe huyo.
Sasa tulia basi wewe.
Niache! Naomba niache, niache.
Hebu tulia, tulia. Monalisa, hebu ondoka. Ondoka unasema.
Tena wewe! Nitakuja nikuue wewe. Nitakuua nimekwambia. Niache na wewe.
Mwanangu Juli, unajua haya maisha unayoyaona hapa duniani ni kila mmoja anaishi kwa maisha aliyoyachagua. Sasa sababu ya mimi kukutoa wewe South Africa kurudisha hapa, nataka ubadilike mwanangu. Unajua hii lifestyle ambayo unayo wewe, mimi sawa nimekupa uhuru mkubwa sana, lakini kuna baadhi ya vitu mimi sivipendezi navyo. Nataka ubadilike. Hapo ulipofikia nataka uende upate mke. Sasa hivi bado unashinda klabu, unakesha mpaka asubuhi, unakunywa mipombe, na sijui vingine ambavyo unavitumia, lakini hivi ambavyo nimevishuhudia. Kwa hiyo sababu ya kukurudisha hapa mwanangu, nataka ubadilike. Nataka nibadilishe mwenendo wa maisha yako. Na ndio maana nikakutafutia na mke mwanangu, ili uoe. Ukishaoa najua mambo yatabadilika. Mwanamke anaweza kukubadilisha pia. Mambo ya kwenda klabu yakapungua, mapombe pia yakapungua. Matokeo yake unatengeneza familia yako na unakuwa baba.
Yaani baba, katika vitu ambavyo unanishangaza ni kuzungumzia lifestyle yangu baba. Ina maana mzee wangu, wewe umenitoa South Africa kunileta hapa kwa maana mimi unibadilishe maisha ambayo nilikuwa naishi. Alafu kuoa mtu anaamua yeye na nafsi yake, sio kwa shinikizo la mtu. Mzee wangu, kama mimi kweli na kukwaza, nimefikia hatua unaona kama mimi maisha yangu ni kero kwako, naomba mimi nirudi tu. Nirudi nilikotoka mzee wangu, ili nikuache wewe na amani yako.
Sawa mwanangu, nakuelewa. Na ukumbuke huu uhuru ambao nimekuachia, basi usiutumie vibaya. Nimekupa uhuru mkubwa sana, fanya unachokitaka, lakini kuna mambo mengine juu unapokuwa unayafanya hata Mwenyezi Mungu hayapendi, hata jamii haipendezi nayo. Sasa kwa nini ufanye?
Unajua mara 10,000 kabisa mzee wangu mimi ungeniacha kule. Mimi nilikuwa na maisha yangu tu mazuri mwenyewe, nilikuwa simgasi mtu yoyote wala simfanyi mtu mwingine kujisikia vibaya. Yaani baba, tena mimi nakuja huku kwa shinikizo lako mzee wangu. Kwanza kama kwenye kuoa, mimi si nimekwambia mzee wangu muda bado baba. Yaani familia, kutengeneza familia, watoto, muda bado baba.
Juli, wanasema ujanja mwingi mbele giza. Ninachokiona mimi wewe ukioni. Na ukumbuke mimi ni baba yako, nimetangulia kuliona jua kabla yako. Kwa hiyo haya ninayozungumza tayari nimeshaona faida na hasara zake. Hasara ni kubwa kuliko faida Juli, kwa nini ufanye hivyo? Hebu angalia mambo unayoyafanya kwanza. Unajua hata Mwenyezi Mungu hayampendezi, hata jamii hawapendezi nayo. Haya.
Juli, Juli, Juli. Sweetie, hebu usiwe hivyo mdogo wangu. Acha kulia. Hutakiwi kunichukia wala kunifikiria vibaya. Mimi ni dada yako. Siwezi kukufanyia chochote kibaya. Siwezi kufanya chochote ambacho najua kitakuumiza. Naomba nikuahidi kitu mdogo wangu. Hakuna chochote kitakachoendelea kati yangu mimi na wewe mwanaume wako. Yale maamuzi ameyafanya yeye kama yeye. Lakini mimi siwezi kukubaliana naye kwa aina yoyote yule. Lakini
Kelele!
Unyamaze. Naomba unyamaze Mona. Unajua nitakung'ata.
Sasa unanihukumu mimi bure. Mimi simpendi wala simjui, yani sijui chochote. Mimi mwenyewe imekuwa kama surprise tu kwangu.
Surprise, si ndio? Yaani bahati yangu mimi kwako imekuwa surprise, si ndio maana yake?
Mimi siwezi kukufanyia hivyo sweet, yani natamani unielewe ndugu yangu. Ndio maana nimetaka kuja hapa tuongee, tuyajenge, na sasa unanipa mapokezi mabaya. Hatutakiwi kuwa hivyo.
Unatamani sana kuiona furaha yangu ikipotea, si ndio hivyo?
Hapana, hapana. Sipo huko kabisa. Na ndio maana nataka kuzungumza na wewe.
Unatamani kuniona mimi nimekufa, si ndio hivyo? Kilichokufanya uje pale sebuleni ni kitu gani? Eh? Ulikuwa unamtaka, si ndio hivyo eh? Niambie kama ulikuwa unamtaka basi.
Hapana, namtakaje mtu simjui, sijawahi kumuona, yani nimtake ghafla hivyo?
Sasa imekuwaje kwaje, imekuwaje kwaje amekupenda wewe?
Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuongee lugha moja ili tuelewane, na sio hivyo.
Siwezi kuelewana na wewe.
Mimi siwezi kukubaliana na maamuzi yake. Yule ni mwanaume wako wewe na itabaki hivyo. Siwezi kuingilia chochote mimi.
Toka chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu, toka chumbani kwangu.
Pole sana. Nitakuwa na wewe kwenye kila hali. Hauwezi kuniepuka. Naona una changamoto. Kuna wakati mgumu unapitia. Mimi niko tayari kukusaidia. Najua nimekusababishia matatizo.
Monalisa, ingia ndani.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Julius, yaani umetoka ulikotoka mwanangu, ukashindwa kuingia ndani na ukakaa hapa na Monalisa, na kikao chenu kilionekana ni kizito sana.
Hapana mama. Hapana. Lakini mama, mimi sidhani kama ninaweza nikabadilisha msimamo wangu. Nimeshachagua kumuoa yeye. Kwa nini usiruhusu mamangu? Ikiwa umeshasema wote ni watoto wako, kama kuunganisha familia, si nitakuwa nimeunganisha vile vile mama?
Haiwezekani na haitokuja kuwezekana, kwa sababu Monalisa huyu ulikuwa humtambui wewe, na hata ulivyotoka kwenu na babako ukaja hapa, lengo ni kukutambulisha kwa Switi na sio kwa Monalisa. Inakuwaje unabadilisha maamuzi?
Mama, wote wale ndio siku ya kwanza kuwaona. Hakuna tatizo hapo. Niruhusu tu nimuoe Monalisa.
Naona mwanangu nataka kujisahaulisha wewe. Sawa, Switi ulimuona kwa mara ya kwanza, lakini kumbuka ulikuwa una mawasiliano naye na mpaka mwanangu ukampa matumaini. Leo inakuwaje haraka haraka tu kumuona Lisa pale, wewe ukaamua kubadilisha maamuzi yako? Hilo halitowezekana.
Na mimi pia mama, mtanisamehe. Siwezi kubadilisha wala kuvunja msimamo wangu.
Hapana kijana wangu. Siku zote hebu angalia mwanamke anayekupenda kwa dhati. Switi anakupenda sana mwanangu. Na mwanamke anayekupenda ndio mwanamke bora ambaye unaweza ukatengeneza naye maisha. Huyu Monalisa huyu mwanangu hakupendi, hajawahi kukupenda. Utamlazimisha mwisho wa siku, yani familia yenu haitokuwa familia bora. Hebu jitathmini mwanangu, jitathmini eh.
Acha niusikilize moyo wangu mama. Nitamuoa Monalisa na siwezi kubadilisha hiyo. Tanisamehe.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani siyo ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.